Maana ya hili tukio la kipekee ndani ya msikiti wetu huu ni uradi tuliojiwekea kila sikukuu za Eid al-Fitri na Eid al-Hajj au Eid al-Udhiya. Katika sikukuu za Eid al-Fitri, katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa tuna tukio la kuhamasisha waumini, yani kukusanya zakatul fitri. Tumeizungumza jana katika khutba al-Jumaa umuhimu wa zakatul fitri, tukasema kwamba moja katika kazi ya zakatul fitri inamtakasa yule mtoaji, kuisafisha somu yake kutokana na yale madoa madoa na nini, makosa madogo madogo aliyoteleza kama binadamu. Kwa ile zakatul fitri inakwenda kuifanya ile swaumu baada ya kuwa inaning'inia tu, yani haipo kwa Mwenyezi Mungu wala haipo kwa mfungaji. Kwa ile kuifanya ile swaumu Mwenyezi Mungu aipokee vizuri, basi zakatul fitri inakuwa ni kitu chenye kuisukuma au ni ibada yenye kuisukuma ile ibada ya saumu kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kazi nyingine ni tumatan lil masakin. Zakatul fitri inakuwa ni chakula cha wale ambao wenye kuishi katika mazingira magumu, ambao wenyewe katika siku za sikukuu hawajui maskini watakula nini, hawajui watakunywa nini, lakini kuwaokoa na ile hali ya kuwa kwamba wanaishi mabarabarani, mvua, jua, vumbi ni lao, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba tuwatosheleze hawa maskini na mafakiri kutoombaomba tena siku ya Idi, na wao waweze kujoin na kukaa na sisi kama wanavyokaa wengine na familia zao, na wao pia wana familia. Kwa hiyo ile zakatul fitri, bi maana sadaqatul fitri inayotolewa iweze kuwakidhia mahitaji yao ya ile siku ya Idi, kula, kuvaa, pia vile vile kunywa, wahalu majara, ili ile siku ya Idi wasiweze tena kupitapita kuomba kufanya nini. Na ndio maana sisi inapofika katika kipindi hiki, basi ile asubuhi mapema ile zaka tuliyokusanya inakuwa wengine tulishawapa jana Ijumaa, na wengine ambao hawakutokea tumemalizia kuwapa leo katika sikukuu hii ya Eid al-Fitri, ili waende majumbani mwao watulie, wapike, wale. Lakini tunashukuru pia tunapata wahisani wengine. Tuna dada yetu anaitwa Madam Lulu, yeye ni mfanyabiashara mkubwa wa nguo, viatu jumla na rejareja, yuko Dar es Salaam na maduka yake yako pale Dar es Salaam Kariakoo. Yeye ndio anayetutumia hizi nguo kama vile kanga na nini. Kwa hiyo sisi tunatoa pesa ambazo zinapatikana hapa hapa ndani ya msikiti wetu wa Gaddafi kupitia waumini wetu wenye inswafi na moyo wa kujitolea, lakini tunawapa pia vile vile michele, tunawapa sukari, hivi vilishatangulia, tunawapa mafuta, tulishatangulia, tunawapa tambi, tunawapa maharage, tunawapa tende, tunawapa ngano. Kwa hiyo hivi ambavyo tulitangulia nadhani mliona, na vingine tulijoin juzi na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mtumba, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, na yeye aliwagusa wale walimu wa madrasa, maimamu, mashehe wa kata na viongozi wa kibaraza kwa ujumla, na wengine viongozi wa misikiti mbalimbali. Tuligawa, yani kipindi hiki cha wiki sisi tulikifanya ni kipindi cha kumgusa kila mnyonge, kipindi cha kumpa mkono wa Idi kila muhitaji anayehitaji. Walilahi alhamdu, zoezi letu la ndani ya wiki nzima 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani limekomea leo asubuhi baada ya swala ya Idi. Alhamdulillah, hatufanyi hivi kwamba kwa fahri, bali tunafanya yeyote anayeona kheri kama hizi basi naye aungane na sisi, ajoin na sisi, kama ilivyokuwa walioguswa kama Madam Lulu kule Dar es Salaam, na yeye alipoona kwamba Dodoma kumbe kuna kitu kama hiki kinafanyika katika ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Dodoma, basi na yeye akaomba, na mimi nitakuwa najitolea kanga kwa ajili ya kupata hawa wahitaji.
Na alimuona naye mmoja rafiki yangu mwaka jana anaitwa Hamadi, naye ilimgusa, naye akajitolea mwaka jana kanzu, lakini pia vile vile madera. Walilahi alhamdu. Kwa hiyo yote anayeguswa anaona kwamba na yeye anaweza akafanya ibada hii njema ya kutoa, basi tunamkaribisha. Sisi ofisi yetu ipo kwa ajili ya kupokea, lakini kwa uaminifu mkubwa, kwa kutekeleza. Na ndio maana nyinyi vyombo vya habari leo ni mashuhuda, umeona tulichokifanya, na hatufanyi hivi isipokuwa tunafanya katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hatutaki sifa kwa yoyote, kusifiwa, wala hatuhitaji. Sisi tunachohitaji ni ile radhi ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunaguswa na wanyonge, na ndio maana hata mimi binafsi pia, mimi kama mimi kiongozi, mimi ndio naanza wa kwanza kutoa. Leo ukikuta ofisini kwangu hapa, waweza wakasema hospitali watu wanasubiri kuingia kwa daktari, lakini hakuna jambo lingine, ni kushikana mikono na kutakiana kheri ya sikukuu ya Eid al-Fitri na Ramadhan Mubarak.